Nilikuwa nakusubiri we mtoto kichefuchefu mkubwa wewe, eh? Umemwambia nini mke wangu? Umemwambia nini mke wangu? Nilikwambia uje ugombane na mke wangu. Nilikwambia umgombeze mke wangu. Nilikwambia umtukane mke wangu. Eh? Unashindwa kujua baba yako sasa hivi ameoa. Unashindwa kukubali mama yako sio ambaye ameolewa hapa. Eh? Una kazi ya kuniuzi tu, una kazi ya kuni... Hivi wewe Jessica, wacha nikuulize. Wakati nilikusomesha kuna mtu ambaye aliniforce nikusomeshe? Kuna mtu ambaye aliniambia nikupeleke shule? Sasa kwa nini unasumbua mke wangu? Mke wangu akae kwa amani kwa sababu ya ninyi takataka mbili huku nyumbani. Eh? Na sasa hivi naona mmeenda mkamleta na bibi yenu mkaungana mkawa watatu. Mnataka mumpige mke wangu, mnamnyanyasa, anakaa hata bila amani. Mnajua bila yeye mimi siwezi kufanya kazi vizuri. Mnajua hivyo. Eh? Nikuulize tu we mtoto. Unajua wewe nilisha kufukuza hapa nyumbani. Nashangaa unafanya nini hapa nyumbani? Nikisema sitaki kukuona na maanisha hii nyumba ni ya kwangu, sio ya kwako mtoto. Umesikia?
Nalielewa hilo baba, nalielewa kabisa. Na sio kwamba baba mimi nakwambia kwa sababu eti sijui huyu mwanamke sijui kimepanda kimeshuka. Hapana, hakuna chochote na huyu mwanamke. Wala mimi simchukii huyu mwanamke, lakini nachukia vitendo vyake ambavyo anamfanyia mdogo wangu. Kwa nini anamfanyia mdogo wangu hivyo? Eh? Kwa nini amfanyie mdogo wangu visa namna hiyo? Huyu, sikiliza nikwambie, Josephine ni mdogo na anahitaji kusoma na anahitaji upendo. Umfanyishe mtoto kazi kuanzia asubuhi mpaka jioni asipumzike. Hana muda hata wa kusoma. Umemfuatilia hata huko shuleni vitu ambavyo anavifanya, au umeshakubali tu mtoto wako sasa ndo haelewi, mtoto wako sijui akisoma hakuna kinachoingia kichwani, lakini hujafuatilia chanzo cha mtoto wako kufeli ni kitu gani. Huko kama baba ndio hatukatai, lakini ni baba jina, kwa sababu huna mpango na watoto wako ambao umewazaa. Unahangaika na mwanamke ambaye hata mtoto wako mwenyewe hana. Amekuja na mtoto wa mtu mwingine. Unavyomtunza huyo mtoto kuliko hata unavyowatunza watoto wako. Alafu baba unataka kutuambia nini? Unataka kutuambia nini kuhusiana na huyu mama? Eh? Baba, nilihapa sitaka nidondoshe chozi kwa sababu umenipiga, na nakuhakikishia sitakaa nidondoshe chozi. Haunijui mimi Jessica vizuri. Mimi ni mtoto wako. Nadhani umenisahau kabisa. Eh? Unaweza ukawa umenizaa wewe, lakini baba, vitu ambavyo unafanya sio vitu vizuri. Na nakwambia kabisa, ukitaka niue, ukitaka nipige, ukitaka nivunje, wala hata sijali hata kidogo. Baba, ipo siku utakuja kulia na utakosa hata mtu wa kukubembeleza, na ipo siku utakuja kutafuta watoto wako, hautojua walipoelekea. Umeelewa wewe mzee? Na ipo siku uchungu ambao tunausikia leo hii ndio uchungu ambao utakaousikia wewe. Haiwezekani mdogo wangu anasoma alafu unamnyanyasa kiasi hichi, alafu uko radhi kabisa kulea watoto ambao sio wa kwako, na unawapokea unalea watoto ambao sio wa kwako huko, yani umefungua na moyo mweupe kabisa, watoto wako unawanyanyasa. Baba, sikiliza nikwambie we mzee, nadhani unazeeka vibaya. Ipo siku utatutafuta na hautotupata.
Kama unafikiri kwamba ukiondoka hapa ndo nitakuwa sasa sijui nimechanganyikiwa na maisha, umepotea. Sikiliza nikwambie, huyo mtoto ambaye unasema kwamba alikuja naye ni mtoto wangu pia, kwa sababu nilimkubali mama yako na mtoto. Kwa sababu mmekosa nidhamu, nimesema muondoke na muondoke wote, wewe, bibi yako na huyo Josephine, sitaki kumuona. Na kama utamlipia mdogo wako ada pia ni sawa, sitolipa hata shilingi 100, hata shilingi 100 yangu haitotoka ya mchezo nikamlipia huyo takataka shule, na wewe ni takataka nyingine tena. Muondoke sasa hivi, na wala sitowasubiria, wala hata kesho asubuhi sifiki. Sasa hivi nataka muondoke katika nyumba yangu, mniache mimi na mke wangu na huyo mtoto mnayemwita ni mtoto ambaye sio wa kwangu. Nitalea, ni wa kwangu, atanisaidia na atanifaa kuliko namna ambavyo mnanifaa nyie.
Wengine walipewa baba, sisi tulipewa baba jina. Jessica, najuta kuzaliwa na mzee kama wewe. Najuta kabisa, kwa sababu yani huna unalolijua katika akili yako. Uko radhi watoto wako wateseke, wanyanyasike, na unawanyanyasa watoto wako wewe mwenyewe. Baba, usifikiri nitarudisha mguu wangu hapo. Leo ni mara ya kwanza na ya mwisho kuniona. Hata ukisikia msiba wangu, babangu usije kabisa, sitaki kukuona. Wacha tuondoke, baki na mke wako na tuone atakumaliza na atakuchuna mpaka ngozi. Hepi ndo mwanamke wa nyumba. Cheki kaongea kauli moja tu, baba kashalitenda. Ndo mambo yenyewe haya. Watoto wana midomo, wana midomo. Ukimwambia hiki anapanda hiki. Angekuja hapa kwa taratibu, aja na vigoma. Vigoma hivi sijui vigoma vya wapi. Aniletea vigoma vya Uswazi wakati Hepi mtoto wa Uswazi, nimekulia Uswazi mie. Angalia sasa walivyotolewa usiku usiku kama bundi. Kazi kuona usiku tu. Na baba yao afadhali kawafukuza kwa sababu asingewafukuza oto. Yaani angenitambua, yani ningelirindimisha huko ndani. Yaani asingepata hata usingizi.
Na vile hata simpendi huyo Oto mwenyewe, sema tu anakusomesha. Kwa sababu anakusomesha, mimi nitakae naye hapa, lakini kupata mtoto mwingine siwezi. Mwanaume mwenyewe ana kichwa kizito huyu, hata saa hazijui. Hatimaye wameondoka mama, bora hata waondoke, waende zao mama. Mimi mwenyewe nilikuwa nimeshawachoka. Hawafanyi kazi, wana kazi ya kukugombeza mamangu. Tukae zetu, tuenjoy maisha mamangu. Huko tulikotoka tumepitia shida nyingi. Asante mama kwa kunichagulia maisha mazuri. Madam, nimekuja kuomba msamaha kwa yale yote ambayo nimekosea. Unajua madam, wakati nimetoka hapa nilikuwa sina mahali pa kulala. Nilivyolala nje siku kadhaa nikagundua kwamba hii kazi naitaka tena, naitaka kweli kweli. Nimeamua kurudi nije nifanye kazi yangu, lakini nimekutana na Madam Kikoti hapa. Nashangaa ananizuia zuia kuja kuomba msamaha. Sijui Madam Kikoti anataka nini? Ana shida gani na mimi? Manake Madam Kikoti yeye na Zamira wakikaa huko ni kazi ya kukusengenya tu, ni kukusengenya tu. Sasa kuna siri ambazo najua mimi nazijua. Naona sasa hivi ananizuia zuia tu mimi kuingia ofisini. Lakini madam, mimi nimekuja naomba msamaha. Najua sasa hivi wewe ni boss. Ni boss. Na nimejua kwamba wewe ni boss baada ya kupigwa na janga la njaa. Boss, eh? Niko hapa, naomba msamaha. Mimi kama Amina nimekubali, nimesalimu amri. Mambo ni magumu huko nje. Yaani unaambiwa chezea mshahara usichezee kazi. Mimi nilichezea kazi. Naomba unirudishe boss. Nisamee sana. Amina, wewe ni mjeuri. Na mimi ofisini kwangu najua sipendi watu wajeuri. Sawa sawa. Mimi na wewe tunajuana, naelewa hilo. Na historia yetu haijawahi kuwa nzuri, natambua hilo. Lakini unapokuja kwenye masuala ya kazi, inabidi uiheshimu kazi. Na usinichukulie kama ni Sara yule uliyempokea akawa anafanya kazi nyumbani kwako. Huyu ni Sara mtu mwingine kabisa. Ni kama bosi wako. Unatakiwa uwe na heshima pindi anapokupatia kazi na sio kunijibu majibu ya ajabu ajabu tu. Na unataka nikurudishe kazini. Je, tayari umejirekebisha? Tayari umekubali makosa yako? Umekubali kwamba wewe vitu ambavyo unafanya ni vitu ambavyo havistahiliki kufanya? Ama bado hujagundua makosa yako alafu umekuja unataka nikurudishe kazini? Nataka nielewe hilo ili nijue nikurudishe ama nikuache uendelee kulala nje. Nimetambua makosa yangu na ndio maana niko hapa kuomba msamaha. Niko hapa kuomba msamaha kabisa. Ukilala nje ukapigwa na ile baridi, ukapigwa na baridi la njaa, mambo yanakuwa ni magumu kidogo. Nadhani wewe haujawahi kulala nje. Ulivyokuja tulikupokea ndio, nilikuwa nakupa ukoko sawa, lakini sijawahi kukulaza nje. Madam, mpaka nimerudi hapa, jua Amina niko chini ya miguu yako, japo siwezi kukaa kwa sasa. Naomba unisamehe, nirudi katika kazi yangu. Niendelee na kazi yangu. Madam, nakuomba. Mimi Amina sasa hivi naona mwendo nimekaribia kuumaliza. Na wakinibaka huko sasa hivi watanipatia magonjwa kwa sababu hata mtoto siwezi kupata. Nimeshafika menopause. Menopause. Siwezi tena kupata mtoto. Lakini nitapata magonjwa, naweza nikafa. Na mimi siko tayari kupata magonjwa ajabu ajabu nikafa. Madam, naomba nisamehe, nirudi kazini. Sawa Amina, nimekusikia. Sasa naomba ukaniandikie barua ya huo msamaha wako. Ukimaliza kuandika barua, uniletee na barua ya mwenyekiti wa kijiji. Halafu karibu kazini tena. Na ukianza jeuri yako tu na kutupa nje, na kokote utakapoenda kukaa nitakuondoa, kwa sababu nina uwezo wa kuwalipa na wakakufukuza ukalala nje. Umesikia Amina? Jeuri sitaki hapa ofisini. Na umbea pia sitaki. Najua we rafiki yake na Zamira. Umbea sitaki. Fanya kazi za kwako kwanza hapa ofisini. Kama mtapiga umbea huko nje ni nyinyi, lakini hapa ofisini sitaki. Badala ya kufanya kazi mnakaa kwenye vigenge, kazi kusema watu. Umesikia? Sitaki hiyo tabia. Unaweza ukaenda. Sawa madam, nimekuelewa, nimekuelewa kabisa. Nitafanyia kazi na nitafanya kazi kwa juhudi kubwa. Nitajituma, nitafanya kazi na kuhakikishia sitofanya tena uzembe kazini, kwa sababu nimeshajua hali ya maisha ni ngumu na hali ya maisha ni kali kweli kweli. Viki, nakushukuru sana rafiki yangu. Yaani yule mama mkwe anafanya kazi, anafanya kazi kweli kweli. Na sasa hivi hata nikirudi nyumbani namwambia mama mkwe nataka massage, ananifanyia massage yule mama mkwe yule, kama ambavyo unavyomuona. Na jeuri yake, yani nimemweka kwenye mkono ye na mwanaye, yani ukiwaangalia utasema makondoo wapole. Sijui Viki dawa zikija kuisha itakuwaje. Nimejaribu kuomba kazi, Unafikiri nimepata rafiki yangu? Nimejaribu, yani nahisi sijui nina mkosi gani mimi Viki, nifanyeje rafiki yangu tena? Chakarika rafiki yangu, tafuta kazi haraka haraka. Hayo madawa ni ya kuwapumbaza tu, yakija yakiisha hayo madawa, hey, Erika watakufukuza kama hawakujui. Mi mwenyewe sasa hivi natafuta kazi. Maswala ya madawa madawa haya mimi sipendi. Mimi nakusaidia tu kwa sababu wewe ni rafiki yangu, na najua kuna mtu ambaye alishayatumia akamsaidia, lakini baadaye uwaga anakuja kuisha nguvu, na yakiisha nguvu, hey, sijui utaenda wapi Erika. Chakarika, pambana. Mwanga ndo sasa, tafuta kazi. Si una marafiki wengine? Kwani mlivyokuwa mnafanya kazi hamjuani na kampuni nyingine? Mbona wewe una cheti kizuri, CV yako imejaa tu vizuri? Tafuta kwa hali na mali. Bosi wangu, nisamehe sana kwa kuweza kugombana hapa ofisini. Haikuwa dhumuni langu, lakini Clara kuna wakati mwingine anakuwa anauzi, anazungumza maneno ambayo yanaumiza moyo. Wakati mwingine mimi nafanya kazi kupita maelezo, napitiliza hata muda wa kazi, lakini hata Clara hawezi kuliona hilo. Yaani anakuwa tu ananitamkia maneno mabovu mabovu. Nisamehe sana bosi wangu, sana. Hii kazi mi naitaka bosi wangu, naomba usinifukuze, naomba usinipe warning. Samahani bosi wangu, sitorudia tena, nitajitahidi kukaa naye mbali. Gabriela, mi nakujua vizuri ujue. Sijaja hapa kwa sababu ya masuala hayo. Clara nimeshazungumza naye, sitaki awapelekeshe. Nataka ufanye kazi kwa ufanisi, nataka ufanye kazi zaidi ya vile ambavyo ulikuwa unafanya, kwa sababu unaona kila siku una improve. Mimi ndo ambaye ni bosi wako na mimi ndo ambaye nilikuleta hapa Gabriela. Sawa? Huyu Clara achana naye. Wewe fanya majukumu yako na timiza kile ambacho kilikuleta hapa. Huyu mi nahisi ndo atakuwa wa kwanza kuondoka katika hii kampuni, kwa sababu hana nidhamu na wafanyakazi wenzake. Ya anajibebea tu maneno, anaongea anaongea, yaani kila mfanyakazi yeye kwake anafanya kazi vibaya, wakati yeye ndo anafanya kazi mbovu kuliko watu wote. Anakula tu hela yangu ya bure. We ngoja, mwache. Nataka nijue lile faili umelishughulikia ama bado? Ndo ninamalizia bosi wangu, naomba unisubirie kama dakika 10 alafu nitakuletea ofisini kwako. Samahani kwa kukucheleweshea bosi. Sawa basi, ukimaliza utaniletea kwenye deski langu. Naweza nikawa nimetoka kidogo, lakini liache pale, nitakuja kulifanyia kazi nikirejea. Ubaki salama na uwe na siku njema. Ugomvi ofisini sitaki, ujitahidi kujicontrol. Huyu anaweza kawa ni shetani ametumwa kwenye kuwachezea malaika wa watu. Kaa naye mbali sana, huyu mtu sio mtu mzuri. Sawa bosi, nimekuelewa. Nitafanya kama ambavyo umeagiza. Aya, kete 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 kete. Nasikia tu miguu na malapa yanachapa huko. Kete kete kete. Ni wapi ambapo unaenda? Eh? Ni wapi unaenda? Tokea umeamka saa 10 unafuruga na furuga. Ni wapi ambapo unaenda? Nilikwambia nini? Eh? Lala usingizi uishe. Huku kijijini ni tofauti na kule mjini. Umesikia? Kule mjini unaweza ukaamka muda na wakati wowote. Huko kijijini, kumbuka kuna wakati watu wanafanya usafi kwenye maeneo yao. Umesikia wewe? Wale watu ambao huwezi kuwaona kwa macho. Najua sasa hivi huwezi kunielewa kwa sababu hiyo kichwa yako haiwezi kuelewa sawa sawa. Haiwezi kuelewa mama yako kitu ambacho anakizungumzia. Ha? Naona yani unaacha mimi nisilale usingizi wangu kwa amani tokea umekuja ni nizunduke zunduke tu na kuchunga. Ha? Ni wapi ambapo unataka kuelekea wewe mtoto? Asubuhi hii hata watu hawajanawa uso vizuri. Hawajatoka ndani ya vitanda vyao. Umeshaamka, unaenda wapi? Sasa mama, hata siruhusiwi kuamka mapema sasa. Siruhusiwi kuamka mapema. Nipate hewa safi. Wewe unafikiri mama zile mbuzi ambazo umeweka pale sina ninyonga, hewa sipati. Yaani nashindwa kupumua vizuri. Wakati mwingine hata natafuta hewa safi siwezi kupata. Ndio maana nimetoka nje. Mama sikiliza nikwambie, huyo mtoto wa huko nilikokuwa nakaa, ambaye ni mtoto wa kakake shangazi Kipusa, anaitwa Imelda, alinifundisha. Yaya amesoma tena, anasoma zile shule, anapanda kwenye basi na kwenda, alafu arudi nyumbani, anakaa huko huko. Zile shule za watoto wenye akili nyingi. Wewe unazijua hizo shule? Mimi sijawahi kusoma kwa sababu wewe ulikuwa unanipeleka shule ambayo naenda kupikia walimu chakula, alafu na pia nafagia fagia. Ndo hizo ambazo ulikuwa unanipeleka, na zile za unachota maji, unabeba mbolea. Sa mama aliniambia tusilale na mifugo. Hiyo mifugo unataka ilale wapi? Unataka ilale mgongoni kwangu? Nianze sasa kubeba mifugo nifugie huku mgongoni kwangu, eh? Au ulileta pesa ya kujenga hilo banda la kuweka hizo mifugo? Ulileta hizo pesa? Nakuuliza, ulileta pesa?
Ama ulikuja na hii kichwa yako kubwa ambayo ilinitesa wakati najifungua, eh? Kidogo nibane hata hiyo kichwa, hata bora hata ningeibana itoke pembe tatu, eh? Wewe hivi unanichezea? Unanijua mi vizuri we Rebeka, unanijua mi vizuri, unajua mi ni mama yako mzazi, unajua hilo. Ndo maana baba yako wakati nimekuzaa wewe ukiwa na hilo kichwa lako likubwa kubwa, alikimbia akasema wewe ufanani na yeye, alikimbia akatimua vumbi. Unajua machungu mangapi ambayo nimepata we mtoto? Unajua machungu mangapi ambayo umenipatia? Halafu sasa hivi unakuja unaniambia upumbavu tu, na hakuna kitu chochote ambacho unaweza kunisaidia zaidi sana ni au maneno ambayo unaongea hapa na kuongea hapa, yani nyumbani kwenu kana kwamba sio nyumbani pazuri, eh? Fanya basi pawe pazuri, huna hata pesa, eh? Mama una hasira kali, una hasira kali. Sasa mama, ungenibana ningetoka pembe tatu. Wewe unajua mimi ningekuwa kitu gani? Si ningekuwa kivutio cha watalii. Bora hata ungenibana tu, eh? Ningevutia watalii, wangekuwa wananiangalia wanasema, njoo mwangalie huyu ana kichwa pembe tatu. Mama ulikosea sana. Sasa hivi akibaniki kwani tukabane? Akibaniki, nikawe kiburudisho cha watalii nipate mapesa. Sasa sikiliza nikwambie mama, mimi nilikuwa nataka kukusaidia, si ndio maana nikakwambia niende mjini nikatafute pesa. Wewe ukasemaje sasa? Nikae hapa kijijini. Haya tuangaliane sasa. Mi na wewe. Hata nikiamka nikikaa huku asubuhi asubuhi napiga napata hewa safi, lakini wewe bado unanisumbua. Unanifuata bado. Unataka nilale. Unataka nilale nifanye nini? Unataka mpaka zile mbuzi zinikojole mdomoni. Sitaki bwana mama. Mi bwana mama, we niache bwana, mi nikae huku nje.